Saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawia na 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema na karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mamlaka nchini Urusi zakiri kwamba makosa yamefanywa katika zoezi la Rais Putin kuwaita mamia kwa maelfu ya wanaume kupigana nchini Ukraine. Kenya, Ethiopia na Somalia zakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 40 iliyopita.
Kulingana na ripoti ya Oxfam, katika huu ukanda mmoja anakufa katika sekundi 48 kutokana na njaa.
Na utasikia kuhusu ugonjwa wa trichotillomania ambapo mtu anavuta na kung'oa nywele ama nyusi zake. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia ukisomewa na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam.
Shukran Roncliffe. Mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa nchini Haiti Helen La Lime amesema mzozo wa kiuchumi, mgogoro wa magenge na mgogoro wa kisiasa umekuwa janga la kibinadamu nchini humo. La Lime ameliambia mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwamba Haiti imefikia viwango vya juu vya kukata tamaa baada ya wiki mbili za ghasia na mashambulizi kwenye maghala ya chakula cha msaada. Mshauri mwandamizi wa maswala maalum ya kisiasa ubalozi wa Marekani katika Umoja Mataifa Jeffrey De Laurentiis ametoa wito kwa mataifa ya dunia kuisaidia Haiti katika wakati huu wa mahitaji makubwa.
The international community must continue.
Jumuiya ya kimataifa lazima iendeleze usaidizi wake ili kubadilisha hali mbaya ya mazingira ya usalama yaliyopo Haiti kabla haijachelewa, kwa sababu watu wa Haiti wanahitaji usalama kabla ya kufanya maendeleo ya kisiasa, wanahitaji usalama kabla ya kufanya maendeleo ya kiuchumi, na wanahitaji usalama ili waweze kupokea misaada ya kibinadamu.
The international community must help Haiti respond.
Mamlaka nchini Urusi zimekiri kwamba makosa yamefanywa katika zoezi la Rais Putin kuwaita maelfu ya wanaume kupigana nchini Ukraine. Msemaji wa Rais Putin Dmitry Peskov amesema kumekuwa na visa ambapo agizo la rais limekiukwa na makosa yote yatarekebishwa. Wito huo pia umesababisha maandamano na kusababisha maelfu ya watu kujaribu kuondoka nchini humo. Wizara ya afya nchini Uganda imekanusha ripoti kwamba wahudumu wa afya wamegoma katika hospitali moja katikati mwa Uganda ambapo mlipuko wa Ebola unaendelea kuenea. Mamlaka za afya nchini humo zinasema kumekuwa na watu wasiopungua 36 wanaoshukiwa kuwa na maambukizi ya Ebola, ingawa sio wote wamethibitishwa. Veronica Mapunda na maelezo zaidi.
Wafanyakazi wa afya 34 wanaosema wamegoma katika hospitali ya Mubende ni pamoja na madaktari na wauguzi. Wameishutumu serikali ya Uganda kwa kutowapa vifaa vinavyofaa kwa usalama, posho za hatari na bima ya afya. Wameongeza kuwa wenzao 6 kwa sasa wamejitenga na jamii wakisubiri kubaini iwapo wameambukizwa virusi hivyo ama la. Hata hivyo, afisa kutoka Wizara ya Afya ameiambia BBC kwamba hakukuwa na mgomo wa aina yoyote kutoka katika hospitali hiyo.
Na jopo lililoundwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Nigeria limependekeza kufutwa kazi na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa kadhaa wa polisi kwa kufanya mauaji ya kiholela na kuwatesa watu nchini humo kinyume cha sheria. Kamati hiyo iliundwa kufuatia maandamano makubwa ya mitaani dhidi ya ukatili wa polisi mwaka 2020 haijasema ni maafisa wangapi wanaotakiwa kuachishwa kazi au kufunguliwa mashtaka, lakini hilo litawekwa wazi hapo baadaye. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah akiwa studio zetu mjini Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui na Gulf Radio mjini Homa Bay, Kenya. Mimi ni Roncliffe Odit. Mamlaka nchini Urusi zimekiri kwamba makosa yamefanywa katika zoezi la Rais Putin kuwaita mamia kwa maelfu ya wanaume kupigana nchini Ukraine. Msemaji wake Dmitry Peskov amesema kumekuwa na visa ambapo agizo la rais limekiukwa. Maoni yake yanafuatia ripoti za wanaume wasio na uzoefu wa kijeshi kuitwa pamoja na wengine ambao walikuwa wazee sana au walemavu. Mwito huo pia umesababisha maandamano na kusababisha maelfu ya watu kujaribu kuondoka nchini. Omari Mkambara anaripoti.
Ikulu ya Kremlin imekiri makosa yaliyofanyika katika harakati zake za kuhamasisha askari wa akiba wa jeshi la Urusi kupigana na Ukraine.
huku kukiwa na upinzani mkubwa kutoka kwa raia. Msemaji wa rais wa Urusi alisema kuwa kuna makosa na yote yatarekebishwa. Ripoti nyingi zinasema watu wasio na uzoefu wa kijeshi ambao ni wazee na walemavu waliitwa. Amri ya uhamasishaji wiki iliyopita imesababisha maandamano makubwa nchini humo. Rais Putin alitangaza kile alichokiita uhamasishaji mnamo Septemba 21, huku waziri wa ulinzi akisema askari 300,000 wa akiba wataitwa. Hata hivyo, ripoti za vyombo vya habari vya upinzani nchini Urusi vilieleza kuwa watu zaidi ya milioni 1 huenda wangeitwa katika jeshi hilo. Wataalamu kadhaa wa kijeshi katika nchi za magharibi pamoja na Ukraine wanasema uamuzi wa Putin kuwaita askari wa akiba unaonyesha jinsi gani wanajeshi wa Urusi wameshindwa vibaya katika viwanja vya vita nchini Ukraine. Hii ikiwa ni baada ya miezi 7 tangu Moscow kuivamia Ukraine. Tangu kutangazwa kwa jeshi hili la akiba la uhamasishaji, zaidi ya watu 2,000 wamezuiliwa kwenye maandamano nchini kote. Ikulu na vikali na maelezo zaidi yatatolewa katika siku zijazo.
We will never recognize this territory as anything other than as part of Ukraine.
Hatuwezi kulitambua eneo hili kama jingine isipokuwa kama sehemu ya Ukraine.
When it comes to the sham referendum, the sham votes that we're seeing in the last couple of days, we will continue to work with our allies and partners to hold Russia accountable.
Linapokuja suala la kura ya maoni ya uongo, kura za uongo ambazo tuliziona katika siku chache zilizopita, tunaendelea kufanya kazi na washirika wetu na Urusi inawajibika.
We are prepared to impose additional swift and severe economic costs on Russia, along with our allies and partners in response to these actions that we're seeing currently.
Tumejiandaa kuweka gharama za ziada za haraka na kupunguza uchumi kwa Urusi pamoja na washirika wetu katika kukabiliana na hatua hizi tunazoziona kwa sasa.
If they move forward with annexation, we've been very clear about that. That we're seeing currently.
Ikiwa watasonga mbele na kuongezwa, tumekuwa wazi sana kuhusu hilo.
If they move forward with annexation, we've been very clear about that.
Mwishoni mwa juma, watu katika maeneo ya Dagestan na Caucasus kaskazini walipambana na polisi kuhusu harakati za askari wa akiba wa uhamasishaji. Zaidi ya watu 100 walikamatwa katika maandamano katika mji wa mkoa wa Makhachkala, taarifa ya OVD ilieleza, ambao ni wafuatiliaji huru wa haki za binadamu nchini Urusi. Pia kumekuwa na ripoti za mashambulizi ya uchomaji moto kwenye vituo vya kuajiri na majengo mengine ya utawala nchini kote Urusi.
Jeshi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuondolewa kwa amri ya kutotoka nje katika jiji lote la Goma. Tangazo hilo linakuja wakati mashirika ya kiraia yakiongoza maandamano kwa siku ya pili sasa kuishinikiza serikali ya Kongo kuondoa hali ya dharura katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO mashariki mwa nchi hiyo. Chube Ngorombi ni mwandishi wa habari mjini Goma, amenieleza zaidi kuhusu hali ilivyo kwa sasa.
Kusema kweli, Rongi, ni kwamba kweli liwali wa jimbo la Kivu Kaskazini ameamua kuondolewa kwa amri hiyo ya kutotoka nje ambayo tangu tarehe 19 Desemba 2021 hadi tarehe 26 Septemba 2022 iliheshimiwa kwa asilimia mkubwa na raia ambao tangu saa 4 usiku hadi saa 11 asubuhi hawakuenda nje raia. Kama hapa alivyozungumza Jenerali Yangba Dani akiwa hapa Goma.
Vu la nécessité et l'urgence, arrête. Article 1er, est levé la mesure de couvre-feu sur toute l'étendue de la ville de Goma.
Kwa kuzingatia umuhimu na uharaka, amri ya kutotoka nje imeondolewa katika jiji lote la Goma, lakini saa za kutoka nje zinadumishwa kwa maeneo mengine ya mkoa wa Kivu Kaskazini.
Article 2. Les heures couvre-feu sont maintenues jusqu'à nouvel ordre en attendant l'amélioration des conditions sécuritaires. Pour le reste de la province du Nord Kivu.
Chube, vipi raia wa kawaida wao wamepokeaje agizo hili la kwamba ama tangazo hili la kwamba sasa amri ya kutoka nje imetolewa?
Kweli Goma, baadhi ya raia wameshukuru ya kwamba tayari watakuwa huru sasa kuzunguka hapa na pale, na wengine wamesema ya kwamba hawao sasa wametazama ya kwamba waume wao na watoto wao watakuwa wakiondoka nje usiku, jambo lisilokuwa bora.
Vraiment juu ya couvre-feu mimi kwangu nishaipenda, utapata wakati ya kuona wengine, mais sai banatosha couvre-feu utakuja sasa ndio napenda.
Wamefaa vizuri, kwani tulikuwa tukisumbuka na wezi walikuwa wakisumbua, lakini tunapenda wamalizane na mambo yale yote, raia ipate kutembea bila shida.
Na Mchube, hayo ni maoni ya raia tu wa kawaida, lakini kwa ujumla wewe uko Goma, unapotembea mitaani, hali ya usalama ikoje sasa?
Hali ya usalama kwa sasa tumeamuka salama, hakuna wasiwasi, na licha ya kuwa hivi leo inashuhudiwa siku ya pili, wakati ambapo sasa raia hawafanyi shughuli zao wakitaka amani na usalama uimarishwe hapa mjini Goma, ambapo ni kama tu ndoto kufanya siku moja bila kusikia risasi hapa na pale likilia.
Kwingineko, Kenya inakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika zaidi ya miaka 40 iliyopita. Aidha, makali ya jua na ukame pia yameathiri maeneo mengi ya Ethiopia na Somalia. Lakini hali hiyo ni mbaya kiasi gani? Nimemuuliza swali hilo mkurugenzi wa shirika la Oxfam nchini Kenya, John Kitui.
Katika ukanda wa Afrika Mashariki inakadiriwa kwamba watu zaidi ya milioni 50 wako katika ile hali mbaya zaidi ya kuhitaji chakula, ama ile inaitwa acutely food insecure kwa lugha ya Kimombo, na hii ni kulingana na ripoti ya IGAD ambayo ilitolewa mwezi wa saba. Katika hizi nchi zote kuna watu ambao ni kadiri ya milioni 20 ya watu ambao wanahitaji msaada wa dharura ili kuokoa maisha yao, lakini ukame huu umeathiri zaidi ya watu milioni 36 kwa njia ile ya direct kabisa. Kati ya hawa watu wote ambao tunaona watoto kama milioni 10 wanahitaji matibabu ya utapiamlo, na kulingana na ripoti ya Oxfam katika huu ukanda mmoja anakufa katika sekundi 48 kutokana na njaa. Hiyo ndivyo hali ambayo iko, na kulingana na vile utafiti wa hali ya anga unaonyesha kwamba hii mvua ya hii season ya hii mvua, huu mvua fupi kati ya mwezi wa Oktoba, Novemba, Desemba inaenda kufeli, na ikifeli watu wengi zaidi watakuwa wanakufa kutokana na njaa.
Kitui, ni takwimu za kushtusha na kuogofya sana. Je, watabiri wa hali ya hewa hawakuwa wametoa utabiri huu mapema ili kwamba serikali zetu na mashirika yetu yajipange, au nini kimefanyika mpaka tunajipata katika hali hii?
Hii habari imekuwa kutoka kitambo. Wanaoangalia hali ya anga wamekuwa wakitabiria kwamba mvua itafeli. Mashirika ya kijamii hasa kama yanayotoka katika hizi sehemu za ukame ambazo tunaitwa ASAL Humanitarian Network, imetoa hizi tahadhari kutoka mwaka wa 2021, na kila mwaka hizi habari zimekuwa zikipuuziliwa mbali tu. Kwa nchi kama ya Kenya imekuwa kwamba tumekuwa na uchaguzi, na uchaguzi ulichukua ile ajenda na ukatupilia mbali hali ya ukame na hali ya njaa ambayo inafanyika. So habari imekuwa, hatuwezi sema kwamba ni habari ambazo zimekuwa zimekosekana, lakini mashirika ya kijamii pia yamekuwa yakifanya ule msaada kulingana na uwezo wao. Tumekuwa kama Oxfam na mashirika mengine kama Kenya Cash Consortium, tunajua kwamba WFP na mashirika mengine mengi yamekuwa yakifanya cash transfers kwa hizi sehemu ambazo zimeathirika, lakini hatujaona mashirika ya serikali yakifanya yachukulia maanani sana hili janga. Pia UN imetoa apili ya funding, lakini hatujaona hiyo funding kwa kushughulikiwa maanani na jamii ya kimataifa.
Kitui, ni kitu gani ambacho lazima kifanywe sasa ili kuweza kuokoa maisha haya, hususan watoto wao karibu milioni 10 ambao wanakabiliwa na matatizo ya utapiamlo? Kitu gani kifanywe?
Jambo la kwanza ni lazima wakati huu, kwa sababu kuna ukame na kuna njaa na kuna watu ambao wako kwa ile hatari ya kufa kutokana na njaa, lazima mashirika ya kijamii, serikali na jumuiya ya kimataifa itoe pesa kusaidia hawa watu, kutoa msaada wa kidharura, whether huo msaada ukuwa katika hali ya pesa, cash transfer, ama ukuwe katika mfano wa chakula katika sehemu ambazo hazina chakula, ni muhimu zaidi. Lakini jambo la muhimu zaidi ni kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ukiangalia kwamba hili janga ya ukame imekuwa sasa, hatujawaiona katika hali hii katika miaka 40 ambazo zimepita. Tunaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi hasa ndio yanaendeleza hii ukosefu wa chakula.
John Kitui huyo mkurugenzi wa shirika la Oxfam anatupeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Omari Mkambara tayari kabisa na spoti.
Na asante sana Roni, na moja kwa moja ni kujuze matokeo ya michezo ya UEFA Nations League ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo. Timu ya taifa England walienda sare goli 3-3 na Ujerumani, moja kati ya mechi nzuri kabisa ambazo zilikuwa za kuvutia. Hungary wakakubali kichapo kwa kutoka kwa Waitaliano kwa kupigwa goli 2-0. Montenegro wao walikubali kichapo kutoka Finland cha goli 2-0, wakati Romania wakiwashinda Bosnia Herzegovina kwa goli 1-0. Lakini katika mechi nyingine timu ya taifa ya Georgia wao waliweza kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Gibraltar, wakati Bulgaria wakiwafunga Macedonia kwa goli 1-0. Lakini katika mchezo wa masumbwi, pambano ambayo ilitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu kati ya Waingereza wawili Tyson Fury na Anthony Joshua halitofanyika. Hii ni baada Ya upande wa Anthony Joshua kushindwa kusaini mikataba ambayo Fury alikuwa ameiweka, na pambano hili lilikuwa lifanyike mwezi wa 12, lakini sasa pambano hili halitokuwepo tena. Lakini hapo jana klabu ya soka ya Watford imemtangaza Slaven Bilic kuwa meneja mpya wa klabu hiyo ambaye kwa sasa atakwenda kufanya kazi katika klabu hiyo. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, mamlaka nchini Urusi zimekiri kwamba makosa yamefanywa katika zoezi la Rais Putin kuwaita mamia kwa maelfu ya wanaume kupigana nchini Ukraine. Na Kenya, Ethiopia na Somalia zinakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika zaidi ya miaka 40 iliyopita. Kama unajiunga nasi, ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odi. Sasa nikuulize, je, umewahi kumwona mtu akiwa amevurugika na anavuta nywele zake? Wengine hata huvuta nyusi za macho yao au kope, na hii inaweza kutokea kwa kujua au kutokujua. Kwa ujumla, wengi hudhani hii ni tabia mbaya tu, lakini kumbe huu ni ugonjwa unaoitwa trichotillomania. Mwanahabari wetu Dayo Yusuf alisafiri hadi Moroko na kukutana na Abir, mwanamuziki mashuhuri ambaye amelazimika kupambana na aibu inayotokana na hali hiyo, na sasa anaizungumzia wazi wazi.
تبعي القلي والقالة والهضرة في الناس، ناس حلا
Huu ni wimbo kuhusu urembo wa mwanamke na ndio uraibu mkubwa wake Abir kuimba.
ناس واخا نعيا وما نطير كله شنو عنده.
Kwa muda mrefu maishani, Abir alishindwa kutegua kitendawili cha urembo wa mwanamke. Tangu akiwa na umri mdogo aliambiwa kwamba pambo la mwanamke ni nywele zake.
Dans la culture arabe, qu'il y a toujours une expression qui dit que les cheveux sont la moitié de beauté.
Katika utamaduni wetu wa Kiarabu kuna msemo kuwa nusu ya pambo la mwanamke ni nywele zake, lakini siamini hilo tena. Nimeulizwa na mashabiki wangu wengi kwa nini niliamua kukata nywele, lakini najaribu kupuuza maswali kama hayo.
Raser les cheveux, des trucs de ce genre. Mais j'ai essayé de dépasser en fait.
Kwa utaratibu, Abir anachana nywele zake. Ni nywele za singa zilizokatwa fupi kabisa, inaonekana zimekatwa hivi karibuni. Mtindo huu mpya umedhihirisha uso wake mweupe kwa rangi bila doa usoni. Mdomo wake umeng'aa kwa wekundu wa rangi aliyoitia. Akitabasamu unaona vile vibanio vya kunyoosha meno, yani braces. Anatabasamu akijitazama katika kioo. Kwa miaka kadhaa sasa amekuwa akiishi na ugonjwa wa trichotillomania ambao unamsababisha mtu kuvuta nywele zake hadi kuzing'oa. Mara nyingi mtu anabakia na sehemu ndogo za upara. Alipata ugumu sana, kwani alilazimika kuficha hali yake ambayo ilimtia aibu kubwa. Ananionyesha alivyotumia sehemu za nywele zilizobakia kuficha sehemu zenye upara.
In the beginning, I
Hapo mwanzoni nilikuwa natumia nywele zilizobakia kuficha sehemu zenye upara.
hair because I had the hair
Nilikuwa na nywele hapa na hapa na hapa.
here and here, but only in the middle
Sehemu ya kati pekee nilikuwa nimezing'oa zote. Kwa hiyo ilinibidi kubadili mtindo wangu wa nywele.
part, I'm making some stuff to fix it.
Mara anabadilika ghafla sura. Kuzungumzia hali yake kunamtia machungu kwa sababu bado hajapona. Sasa amesimama mbele ya kioo akijaribu mitindo tofauti ya mitandio na vilemba. Usoni anaonekana kupotea katika mawazo. Trichotillomania inajumuishwa katika afya ya akili. Ni tatizo linalomsababishia mtu kuvuta nywele zake bila kuweza kujizuia.
Bonjour, bienvenue.
Dr. Dhikra Raisuni ni daktari wa magonjwa ya akili. Amefanyia utafiti ugonjwa huu wa kung'oa nywele na pia amekuwa akimtibu Abir kwa muda sasa.
Il y a deux formes de cette maladie. La première forme concerne
Kuna aina mbili za trichotillomania. Ya kwanza ni ya matendo, ambapo mtu hujikuta anahisi hamu kubwa ya kuvuta nywele na anapata utulivu anapotimiza, lakini pia baadaye anashikwa na majuto. Ni mchanganyiko wa hisia. Aina ya pili, mtu hajihisi kabisa anapozivuta nywele zake.
particulière.
لا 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 لا.
Anapojiunga na wenzake katika bendi kwa mazoezi, Abir anaonekana kuridhishwa zaidi na mwonekano wake mpya. Anasema hajali nini wanachosema watu tena. Kwa sasa ananuia kutumia mziki wake kuwahamasisha wasichana juu ya namna kujiamulia wenyewe urembo wao.
Dayo Yusuf, BBC, Casablanca, Morocco.
Sauti tamu ya Abir, lakini ana trichotillomania. Tugeukie gumzo sasa, na rais wa Kenya William Ruto ameiambia BBC kwamba yuko tayari kununua mafuta kutoka Urusi. Nchi kadhaa zimekataa kushirikiana na Moscow, lakini Ruto anasema anazingatia tu pande zilizopo. Sasa je, hatua hii ya kwenda Urusi ndiyo njia bora zaidi ya kushughulikia mzozo huo? Ili kupata majibu ya maswali hayo, nimezungumza na mbunge ambaye pia aliwahi kuwa waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage kutoka Tanzania, pamoja na mwandishi wa BBC Biashara Peter Wakaba.
Ni jambo ambalo tayari lime